Na wanahabari, uelezee mmejiandaje kimbinu kuelekea mchezo huo.
Ya, asante asante. Ya kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa rehema zake na neema zake mpaka sasa hivi. Lakini kitu kingine, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, maana tunajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo tuko vizuri kimwili na kiakili pamoja. Yeah. Yeah, nikianza na jambo la kuenjoy, mimi na enjoy kucheza mchezo kwa kila aina. Haimaanishi ni mchezo mkubwa, mchezo mdogo. Kwa sababu nishacheza michezo ya karibia ya kaliba zote toka nipo mdogo. Sasa kwa upande wa timu tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, na kuna kitu kinaitwa uhitaji, tunashindana uhitaji. Yaani ni mechi ya uhitaji kwamba Yanga wanahitaji na sisi tunahitaji, kwa maana ya kwamba wote tupo kwenye resi ya ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo utakuwa ni mchezo bora. Kwa upande wangu naona ni mchezo utakuwa mzuri na naamini kwa watakaotokea pale wata enjoy kwa sababu ni timu ambazo zinaenda yani zote zina malengo sawa. Kwa hiyo Yanga inaweza ikaonekana ina uhitaji zaidi kulingana na ipo ina resi na mpinzani wake kwamba watakuja, tunajua kabisa wanakuja kwa miguu yote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelitambua hilo. Kwa hiyo tumejipanga na mwalimu wetu kashatupa mbinu zote. Kwa hiyo tunaamini tu itakuwa mechi bora sana.
Swali kwa mchezaji.
Asante. Na mimi naamini ukiangalia squad ya Singida Black Stars unaweza ukajua ni unaweza ukapata picha ya hilo swali lako, kwa sababu unaona kabisa ni wachezaji ambao ni quality, ambao wameshacheza mashindano mengi sana yenye audience kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikijiongelea kwamba swala la washabiki mimi wala sidhani kama inaweza ikawa na effect yoyote, kwa sababu nishacheza mechi nyingi sana zenye washabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo likewise kwa wachezaji wenzangu 90% mpaka 100 wa timu yetu washakutana na mechi za kaliba hiyo. Kwa hiyo kwenye swala la washabiki kuwa wengi au kutokuwa wengi haiwezi kuwa ina shida yoyote kwenye timu yetu. Kikubwa wao washabiki wakiwa wengi, hata sisi pia tutaona ni washabiki wetu vile vile. Kwa hiyo kikubwa tuombe tu Mungu tuamke salama, lakini naamini mechi itakuwa nzuri kabisa. Ya ugumu ambao utakuwepo, cha kwanza naweza nikasema kwamba ni timu ipo nyumbani, Dar es Salaam Young Africa wapo nyumbani, lakini pia wana wapenzi wengi, lakini pia wana uhitaji mkubwa sana wa matokeo. Kama nilivyosema awali kwamba Yanga na Simba sasa hivi wanachuana. Kwa hiyo kama wanachuana it means watakuja kivyovyote wapate ushindi huo. Sisi hilo tayari tushalijua. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo kwa kulitambua hilo naamini na naweza nikasema kwa plani ambazo tumepewa tunawapokea watakavyokuja. Nikisema yani tunajua, kwa hiyo kwa situation yoyote itakayotokea sisi tutawapokea kwa namna wanavyokuja wao.
Shukran sana Kelvin. Nikushukuru pia.